Kila nyanja inahitajika uchamungu, sio tu kuja kusali ukaondoka ukaona kuwa khalas, mimi madamu nasali sala zangu tano, nafunga Jumatatu na Alhamisi, mengine hayo basi. La, hata hizo unazozifanya zinahitaji ndani yake zifungamanishwe na uchamungu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaja waumini ni kina nani, cha kwanza kabisa alianza na hofu, alianza na hofu. Innamal mu'minuna, hakika waumini ni kina nani? Alladhina idha dhukira Allahu, ni wale ambao kwamba ni kina nani? Ni wale ambao kwamba idha dhukira Allah, pindi Allah anapotaja, wajilat qulubuhum, mioyo yao inapata hofu. Qad aflaha almu'minun, katika aya nyingine Allah anasema wamefaulu waumini ni kina nani? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao kwamba kwenye swala zao khashi'un, ay khaifun, ni wenye kuogopa, sio kuwa wanasali. Allah hajasema waumini ni wale wenye kusali, ni wale ambao kwamba ndani ya swala zao ni wenye kuogopa. Waangalie leo waumini au leo tunaojiita Waislamu, hebu tujiangalie hali zetu. Ukiswali unapotea kwenye sala, hujui uko rakaa ya tatu, hujui uko ya nne, mara umepotea ghafla. Imamu anasali mpaka anamaliza, ukiulizwa amesoma sura gani, nadhani, huna uhakika, umepotea kwenye sala. Ikiwa ni kwenye ibada tunapotea, mtu si akili, si mwili, si chochote, uko tu umesimama pale, pengine unafanya kushtuka, salamu inapigwa, unaambiwa imamu kuna rakaa moja au rakaa pili hakukaa tahiyatu, hakukaa. Unashtuka kana kwamba huko wewe. Alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini ni wale ambao kwamba pindi Allah anapotajwa mioyo yao inaogopa, wanapata hofu. Hawa ndio waumini.